Le Palace d'Anfa hapa ndani ya Morocco. Hii ni hoteli yenye hadhi ya nyota 5. Ni hadhi nyota 5 kweli kweli. Na ninakujuza hili ni ndipo ambapo machampioni ama vigogo wa soka wa Tanzania Simba Sports Club wamefikia hapa. Ni safari ya kilomita zaidi ya 20 kutoka ulipo uwanja wa ndege wa kimataifa wa hapa Casablanca, uwanja wa ndege wa Mohammed 5 Airport, ambapo Simba wamewasili mapema leo hii. Kwa huku ilikuwa ni majira ya saa 7 ambapo itakiwa wawasili mapema zaidi hapo, lakini kutokana na changamoto ya hali ya hewa ambayo ilijitokeza hapa ndani ya Casablanca ikawalazimu kuendelea kununua muda wakiwa angani ndani ya anga la Morocco, ndani ya anga la Casablanca. Na hatimaye baada ya kuwasili tumeweza kushuhudia kikosi kikiwasili ndani ya hoteli hii yenye hadhi ya nyota 5, na tayari timu ya Ayoma TV kupitia mimi Nixon Bon na timu nzima ambayo iko hapa tutahakikisha kwamba unahabarika kutokea hapa. Hapa nilipo ni jirani na Europe, ni jirani na bara la Ulaya. Kutokea hapa Morocco kuelekea Ulaya inaweza ikawa ni karibu zaidi, kwa maana ya kutoka hapa kuelekea Spain kuliko kutoka Dar es Salaam kuitafuta Zanzibari. Sijui unanielewa? Yes, namaanisha kwamba kutokea Morocco na ilipo Ulaya ni karibu zaidi ya vile ambavyo wengi wanafikiria. Ni mwendo dakika kadhaa tu unavuka maji uko Ulaya. Hata airport ama hali ya hewa inayopatikana hapa ndani ya Morocco hususan Casablanca ambako tumefikia ni baridi kweli kweli, na haitofautiani na ile ambayo inapatikana nchi nyingi za Ulaya. Kasoro tu barafu ndilo ambalo halianguki hapa kama ambavyo tunaona kwenye mataifa mengi ya baridi huko barani Ulaya. Ayoma TV tuko hapa kukuhabarisha, na tayari kikosi cha Simba kiko hapa kwa ajili ya kutupa karata yake ya mwisho dhidi ya Raja Casablanca, mchezo ambao ulichezwa Dar es Salaam, Simba akiwa nyumbani iliweza kuruhusu kipigo cha goli 3 kutoka kwa wenyeji wao wa hapa ndani ya Morocco. Raja Casablanca ni miongoni mwa majiant wa soka la Afrika na Morocco ni miongoni mwa majiant wa soka la dunia. Nasema hivyo kwa kumaanisha kwa sababu wote tumeshuhudia performance kubwa iliyoonyeshwa na timu ya taifa ya Morocco kunako michuano ya kombe la dunia. Yes, walikuwa na performance ya kiwango kilicho bora bora zaidi kutoka kwa nyota wao tofauti tofauti. Namzungumzia Saiss, namzungumzia kocha wao Belouizdad, namzungumzia Achraf Hakimi ambao wameinogesha na kuipamba uzuri bendera ya rangi nyekundu ya taifa la Morocco. Hivi sasa wanaenda kukutana na rafiki zao kutoka Tanzania, wenyeji hao wa Morocco ambao ni Raja Casablanca. Tumeshuhudia siku za karibuni wakiwa na mahusiano mazuri na ya karibu miongoni mwa timu hizi mbili, nazungumzia Raja alikadhalika Simba Sports Club. Hivi sasa wanaenda kukutana kwenye mchezo ambao wote hawana pressure ya matokeo, wamesha qualify kuelekea kwenye hatua inayofuata kwa maana ya hatua ya robo finali. Hivi sasa wanacheza mchezo tu wa kutamatisha ile michezo ya kundi lao, kwa maana ya kwamba Simba tayari amejisongea mbele na alama zake 9 akiongozwa kwenye kundi lake na Raja Casablanca. Hivyo wote wanaenda kucheza mchezo huu wakiwa na amani ya moyo, wakienda kupasha misuli kuhakikisha kwamba wanajiweka mguu pande mguu sawa kwa ajili ya hatua ya robo finali. Lakini ni kusubiri na kuona mchezo ambao utachezwa hapo kesho utakuwaje hasa, huku timu ya Ayoma TV ikihakikisha kwamba unapata kila kinachojiri kutokea hapa kama ambavyo umepata kuanzia timu kuwasili hivi sasa wakiwa wanafika kwenye mahala ambapo watapata malazi hapa kwa maana ya kufikia na huduma zote ndani ya Morocco na hata baada ya kuondoka hapa ndani ya taifa hili la Morocco. Tutaweza kupatia kila kitakachojiri kutokea hapa. Ni mimi Nixon Bon. Asante sana kwa wewe ambao unatenga muda wako kufuatilia kile ambacho tunakuandalia ndani ya Ayoma TV. Hii ni Morocco, hii ni Casablanca, na hawa waliotuleta hapa ni Simba Sports Club, majiant wa soka la Afrika. Asante sana. Sago, can you say something to Simba fans?
Ah, I miss them.
You miss them?
I miss Simba fans too much. And I know they miss me also.
Yeah, how was the national team experience?
Everything was okay. Yeah, it was very good.
Yes.
And I learned too much from big players. So, it's very important to be in the big, big team like Senegal.
Yes. Yeah.
And it's very important for me also to grow up.
Sure.
Yeah.
Wishing you all the best.
Thank you, boss.
Okay.